Acha kuwaita waliofanikiwa Freemason. Kila aliyefanikiwa Freemason ana hela, hutapata hela. Kila anayefanikiwa si anahongwa yule, yule atatoa wapi gari? Kahongwa, ana bwana wake huyo, kamuhonga, angepata hela wapi? Ukijenga mbingu zinajua, kumbe hata wewe tukikupa hela utasema umehongwa, kwa hiyo hatutakupa hela. Kila dada unayemwona mpambanaji, ana duka, ana botiki, ana nyumba, ana nini, amehongwa. Hapana, sio kila mwanamke mwenye gari, mwenye nyumba amehongwa. Wanawake wengine ni wapambanaji, wanawake wengine wanavuja jasho kweli, ni malikia wa nguvu. Sio kila mwanamke anayetajirika ni malaya, sio kila mwanamke anayetajirika ni nyumba ndogo mahali. Kuna wengine wamenyooka, my friend, wanapendeza, wana nyumba yao. Wabarikiwe wanawake wapambanaji kwa jina la Yesu, ambao wanatafuta vya kwao kwa damu ya mwana kondoo. Ingawa kweli ni wachache, lakini nakwambia binti, kama haujafanikiwa, ukimwona binti kwenye social media ameposti botiki, ameposti utajiri wake, usimnyoshe kidole kusema amehongwa. Kama hujui usizungumze. Wanakwambia no research no right to speak. Haujawa na uhakika ukuona wakati anahongwa, kwa nini umjaji? Wewe mwenyewe unajifungia kupata baraka, unajizuilia kufanikiwa, kwa sababu unaposema huyu kahongwa, ufalme wa Mungu unakuona okay, kumbe kila mwanamke kwenye mindset yako anayetajirika kama hajaolewa amehongwa, ana bwana. Okay, kwa mbingu zinanyamaza, haziwezi kukuachilia baraka wewe kama binti, kwa sababu lijaji wengine kwamba mpaka wahongwe ndo watajirike.